Hapa nyuma yangu, bado nitakuja kuambia hadithi fupi baadaye, sio fupi na sio kidogo, lakini ninapotazama, ninapoangalia zaidi watoto wangu wa kiroho, ninapoangalia makanisa ambao tuko naye, ninapoangalia Mungu anawainua watumishi wengine kama alivyoniambia miaka ile, ninakosa maneno ya kumwambia Bwana. Amen.
Amen.
Basi Mathayo 16 mstari wa 18, hilo ndilo neno ambalo Bwana aliniambia nilipokuwa nikianzisha kanisa letu la kwanza Living Glory Ministry Nairobi ama Lungalunga, na si mbali, naweza fikiri ilikuwa mahali pengine, ni ukiruka hii nyumba hiyo ingine, hata saa hii iko. Na ninashangaa ama mimi huchangazwa na matendo makuu ya Mungu na kuona kile Bwana anachoweza kukifanya. Basi nataka nisome haya maandiko, alafu hiyo ndiyo kichwa cha ujumbe wa leo, Mathayo, Matthew 16 verses 18. Hilo ndilo neno ambalo nilitupiwa na niliambiwa na ikatumanwa kwangu mara kadhaa, na basi ikawa ndilo neno langu la kunitia nguvu kila wakati. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wakati Yesu alipokuwa anamwambia Petro haya maneno, ni kwa sababu alijua Petro na wale wanafunzi wengine kuna mambo ambao inaweza kuwatisha na inaweza kuwasumbua. One, siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake alienda akakuta yule pepo Mgerasi, na alipokemea mapepo zitoke ndani yake, yule jamaa mwenye kuishi kaburini, na alipoulizwa mko wangapi, akasema wako 2000. Na alipoulizwa majina yake alisema wanaitwa Legioni, because ni group ya mapepo. Na basi Biblia inasema watu wao walikuwa nafunga yeye na minyororo na wasiweze kumdhibiti, maana alikuwa anakatakata minyororo, alikuwa anaishi makaburini. Na ukiangalia geography ya ziwa la Galilaya, kuna miujiza mingi Yesu aliifanya pale, lakini ule ulifanya mitume waandikiwe neno hili ama Yesu atamke neno hili, ni kwamba wakati yale mapepo yalikemewa yatoke ndani ya yule jamaa, Biblia inasema hapo tu kando kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anachunga nguruwe wake, na wale nguruwe walikuwa 2000. Yule jamaa ambaye alikuwa anajiita Legioni, maana wako wengi, zilipokemewa zile mapepo zikaingia ndani ya nguruwe. So tunajua hesabu si kwa sababu jamaa alisema wako wengi, ni kwa sababu nguruwe walikuwa 2000. Bwana asifiwe. Na wakati walipokemewa wakaenda chini ya maji na wanakaa huko. Na neno hilo linaponenwa, watu wengi huinua maswali mengi, lakini mimi sitaki sasa leo tuongee juu ya maswali, lakini wacha nirudi kwa dhimu yangu. Basi walipoingia pale, wanafunzi waliona haya mambo, na one day Yesu akakuja akitembea juu ya maji, na Petro walipomuona waliangalia wakasema inaweza kuwa sio Yesu, ni mapepo. Kwa nini? Maana the same point, hapo ndipo mapepo yaliingilia the 2000 nguruwe. So walikuwa na wasiwasi, mapepo yamechukua sura na mfano wa Yesu na yanatembea. That is one point. Point ya pili, wakati Yesu alikuwa amelala kwa mashua na upepo ukakuja, walianza kukemea upepo, maana walidhania ni shetani anafanya ile kazi. Lakini Petro, maana alionekana, waliingiwa na uoga kutoka the first day walipoona mapepo yameingia ndani ya nguruwe, na yalipoingia ndani ya nguruwe yakaingia katika lile ziwa ama bahari ya Galilaya. Na basi hapa tunaona Yesu akimwambia Petro, usiogope, maana wewe ndio Petro, Na juu yako wewe ni kamwamba kadogo, lakini juu yako wewe Petro, na juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa langu, nitajenga kanisa langu. Kwa hivyo kanisa la Kristo limejengwa juu ya mwamba. Sasa sio Petro, limejengwa juu ya mwamba, na huo mwamba ni Kristo Yesu, naye milango ya kuzimu. Bwana asifiwe sana. Kanisa lote ama kanisa yoyote imejengwa juu ya mwamba haitaweza kutishwa na mapepo, haitaweza kushindwa na mambo ya kikuzimu kuzimu, litasimama. Na ninapo reflect nyuma, ni makanisa mengi tulifungua siku moja na hii yetu, lakini yetu bado tunasimama. Na ujumbe wangu leo ndio huu: kanisa linaweza punguka idadi, lakini isipungue imani. Amen.
Amen.
Ambia your friend, tunaweza kuwa wachache lakini tuko na imani. Mwambie tunaweza kuwa wachache lakini tuna Mungu. Kupitia hii kundi kidogo, mimi nimeona Mungu mkubwa na nimeshuhudia matendo makuu ya Mungu. Na basi leo tunajifundisha funzo ama somo hili la kutoogopa, maana kanisa litajengwa juu ya mwamba. Na hakusema kanisa linafaa kuwa na watu wangapi, lakini aliongea juu ya kanisa. Na basi kanisa haliwezi pimwa na idadi ya watu, bali kwa uimara wa imani ndani ya Kristo. Kwa hivyo sisi tunapoangaliwa na makanisa mengine ambayo yako na watu 3,000 kama lile la Petro, sisi kwa sababu tuko na imani, hata sisi ni kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kanisa lilianza ndani ya nyumba, na lilianza kutembea nyumba kwa nyumba mpaka wakaona hawatoshei, wakatengeneza mahala pa kukutanikia. Lakini hata hivyo, kanisa sio idadi, lakini kanisa ni wale wako ndani ya Kristo. Bora wako na imani, Mungu anakuwa kati yao. By the way, Biblia husema mahala wawili ama watatu wamekutanika kwa ajili ya nani? Si komiti ya shule, sio komiti ya kupanga siasa, lakini wamekutanika kwa ajili ya Bwana. Bwana yuko wapi? Na hapa tuko wangapi leo? Tuko watatu, tuko wawili. So tuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo furaha yangu. Wakati mwingine tunaweza kuona watu wakiondoka kanisani au idadi ikipungua, lakini hiyo haimaanishi Mungu ameacha kufanya kazi katikati yetu. Amen. Wengine wanaweza ondoka na wengine waanze kusema kanisa sio hivyo. Kabla ya korona haijafika, mimi nina ushuhuda ambao siwezi nikatingizwa na mtu hapa. Niliambia watu kadhaa, vile umeona tumefunga kanisa na watu wameondoka, hawarudi hivyo. Jambo la kwanza nikajua kuna shekel na kuna kichungi. Kwa nini tusirudi jinsi tulivyofunga kanisa, turudi hivyo? Nikajua kuna mambo Bwana atayatenda. Na baadaye na hii jambo likanistua, nikashia na mtu akaniuliza, na mbona watu waende? Uliuliza Mungu kwa nini waende, na wakienda halafu si wakienda bado kanisa ni la Kristo, si wakienda bado tuna Mungu, si wakienda bado Bwana kuna mambo anafanya. Ama hata saa hii Mungu wetu amekufa, hakuna mambo anafanya, kuna mambo anafanya. Kwa hivyo kanisa ni watu waliomwamini Yesu Kristo, wala si jengo. Ni watu wanaomwamini Kristo, lakini si jengo kubwa. Inaweza kuwa nyumba kubwa, lakini iwe pango la wanyang'anyi. Inaweza kuwa nyumba kubwa, lakini ni watu ambao hawaendi mahali. Lakini Kristo mwenyewe ambaye alijenga kanisa lake alisema milango ya kuzimu hakuna siku itaishinda. Kanisa sio jengo, kanisa sio muziki. Ai, leo muziki ulikuwa mtamu. Kanisa sio muziki kuwa tamu. Kanisa si ukubwa wa watu wengi, lakini kanisa ni waaminifu wa mioyo. Moyo wako ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, hilo ndilo kanisa la Mungu. Hata hivyo, kama watu ni wachache, bado Mungu yupo. Ama hapa kwetu Mungu hakuna?
Hapo.
Maana tuko wadogo, bado tuko na Mungu. Tuko na Mungu. Kwa hivyo kanisa ni mahali Mungu yupo.
Kwa hivyo kanisa linaweza pungua idadi, lakini imani ndani ya Kristo haijapunguka. Amen. Amen. Saa ingine Brian, wacha kujipenda hivyo. Saa zingine tupende pande hii ya madhabahu. Amen. Asante. Ehe, at least. So idadi, nilikuwa nasema hivi hivyo, hata kama watu ni wachache, lakini Mungu bado anafanya kazi pamoja na wale ambao wanamtumaini Kristo. Na nilikuwa nasema hivi, idadi inaweza kupunguka kwa sababu za kibinadamu, kumekuwa mbali. Sababu ingine ambayo inaweza fanya kanisa kupunguka, mtu amepigwa transfer, maisha yamekuwa magumu. Kama wakati wa corona, kuna couples several najua walitoka hapa wakaenda ushago, ni kwa sababu ni wakati wa corona, na basi hiyo ikawafanya wasirudi. Kwa hivyo tuna sababu ya kusema ilipunguka idadi hapo, lakini in between watoto wengi wetu hapa wanayudhi waliolewa na tukasumbuana na wengi, na kwa sababu mmoja kati ya wale ambao walikuwa na yudhi hapa aliolewa, ikawa naye bwana yake amepoteza kazi, simple kuna corona, wakahama. Na hata leo namfuatilianga, lakini sasa mtu akitoka sasa within my reach, sasa sina uwezo mwingine, unamwachia Mungu. Amen. Na nataka kusema hivi, mtu anaweza kuwa na maisha magumu, majaribu yanaweza kuwa ya kiimani, na basi wengine wanachagua njia zao, na si vibaya mtu kuchagua njia yake, mradi tu amelisikia neno la kweli. Bwana asifiwe. Na neno la imani, na neno ambalo halijaongezwa mambo zingine, maana ni nyakati za mwisho. Unajua wahubiri ni wengi, wengine wameitwa na Mungu, wengine wameitwa na kanisa lao, wengine wamejiita, na hata kuna mtu mwingine mahali alijimwagilia mafuta akaingia kwa choo na akakuja na shati ya kola, akasema mimi sasa nimekuwa reverend. Kaulizwa certificate ya ordination sina, nani alikumwagia mafuta? Self. Yeye ndiye alijimwagilia mafuta. So tunahubiri kama wale, na utajua, lakini baada ya kukaakaa utawajua kwa ajili ya matunda yao. Bwana asifiwe sana. Mti utajua ni mwembe, maana imezaa maembe. Sasa utajua, oh, kumbe hii ilikuwa mwembe. Utajua hii mti ni paipai ile kali. Utakapoonja hiyo paipai ujue ni kali, ndio utajua hii kumbe sio ile paipai tamu, hii ni ile mapaipai ambayo ni kali. Na basi Yesu akasema tutawajua na matunda yao. Mimi siko hapo, niko kwa ajili ya kanisa linapopungua umati ya watu na bado Mungu yuko. Hilo ndilo kanisa. Imani ya kweli haihitaji umati. Imani iliyo nzuri haihitaji watu wengi, inahitaji mtu mmoja kama Eliya. Eliya alikuwa mtu mmoja, kanisa lake ilikuwa yeye peke yake, alikuwa na upako, angefufua watu, miujiza ingetendeka. Lakini alikuwa na makanisa ngapi Eliya? Alikuwa na watu wangapi? Isipokuwa Elisha peke yake. Na kulingana na vile Mungu alikuwa amemuita, alitunza mwito wake, alitunza chenye Mungu alikuwa ameweka ndani yake, na hatimaye akapumzika akiwa ameimaliza kazi. Elisha naye akashukulilia, hakujenga kanisa, lakini alikuweko kwa ajili ya Waisraeli wote, alikuweko kwa ajili hata ya mfalme. Na alipoaga dunia, mfalme akasema yeye amekufa, lakini kwetu alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inafundisha ya kwamba Mungu huangalia moyo. Mungu akikuja hapa leo, hata tazama tuko wangapi, lakini ataangalia ni wangapi hapa ambao mioyo yao inamuelekea Mungu ama inamlingana Mungu. Sodoma na Gomora hakukuwa kunahitajika watu wengi ndio Bwana aiokoe. Ajabu ndio hiyo. Na Mungu na Ibrahimu wakaanza kubishana, maana Ibrahimu alikuwa amesimama kwenye mwanya na akaambiwa, na akaanza kumwambia Mungu, kwa ajili ya watu 50 utawamaliza Sodoma na Gomora. Akaambiwa hata hiyo hata 10, maana 20 ni wengi. Akamuuliza, basi hawa 10 basi okoa Sodoma na Gomora. Kamwambia ninaangalia lakini hakuna.
Imagine. Hakuna. Mungu alipoangalia, maana huangalia moyo, aliona hakuna mtu anaweza sababisha Gomora iokolewe na Sodoma. Amen. Leo Bwana akiangalia roho yako, Bwana akiangalia roho yangu, anaweza kutusaidia kwa jambo fulani kwa ajili ya mmoja tu. Biblia inasema Eliya alikuwa mtu mmoja, akaomba na akafunga mbingu miaka 3.5, hakuna mvua, na baadaye akasimama vile vile kwa neno la mdomo wake akafungua mbingu. Tunahitaji akina Eliya leo, mtu ambaye roho yake, imani yake si katika mambo tunayoyaona, lakini iko katika Mungu peke yake. Nataka kuongea juu ya Gideoni kidogo. Gideoni alipoitwa na Mungu, alikusanya askari wengi, na Bwana akaangalia Gideoni akamwambia, hawa watu ni wengi, maana mimi sio Mungu ya wingi, natembeanga na mtu mmoja aliyeitakasa roho yako, aliyeitakasa roho yake. Bwana hataki wingi wa watu, anahitaji tu mimi, anakuhitaji wewe ili na wewe upate kuwa na mazao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki kujisifu, sitaki kujiinua mbele zenu, lakini mimi hakuna siku niliota nikiwa na watu kama nyinyi. Mimi nilikuwa tu kijana kakwetu. Mimi tu nilikuwa nahubiri juu ya miti na kusunguka sunguka. Maisha yangu ya ujana niliyatumia namna hiyo, na sikujua, although I had a vision kabla sijaitwa, hata kabla ya mambo mengi hayajafanywa ndani ya maisha yangu, nilikuwa na maono na niliona jinsi ningehubiri usiku, kujiwekelea tu kwa kitanda naanza injili, na asubuhi injili inaisha, na ni hivyo. Na nikaanza kujiuliza hii ni nini, lakini kumbe kuna mambo yako yamefanyika katika maisha yangu. Sikuwa nimeokoka by the way, lakini kuhubiri naye nilikuwa nahubiri. Nahubiri usiku kwa kitanda, ninaona ninafurahi, naenda kuhubiri pale pengine, na yale mambo nilikuwa ninaona nyakati zile, japokuwa mengine hayajatimia, lakini ninamshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo maombi yangu, je, Lungalunga baada ya mimi kuondoka ama baada ya mimi kuwa siko Lungalunga tena, kunaweza baki mtu mmoja ambaye anaweza shukulilia maono na kupiga hatua kwa imani? Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, ni yeye ninaongea naye. Still ni wewe tu ninaongea na wewe. Kunaweza patikana one body. Ni one body ama ni someone? One body, one someone. Unajua nimesikia one body nikafikiria ni mwili mmoja. Okay, one body. Someone ambaye anaweza chukua hii injili aipeleke to a next level. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi Gideoni alipunguza jeshi kutoka 3,000 hadi 300. From 3,000 to 300, na akaenda nao vitani. Maana vita havikuwa vya Gideoni, ilikuwa ni vita za Mungu. Saa zingine kazi tunayoifanya ya kuhubiri injili hatuifanyi kazi yetu, and that's why kama ni Wednesday, mimi ukinipata kwa barabara nikikuja hapa utafikiri niko karibu kufutwa, na nakuja ninakaa hapa mpaka ninakuwa mwaminifu kwa masaa ya Mungu na siku ya fellowship, na ninakuwa faithful, maana sitaki kumwibia Mungu hata dakika moja. Ndio siku moja sija akaniulize nilikutuma mahali fulani, je, ulifanya venye tuliagana? Hiyo sipendi. Na tunaweza kosana na mtu, hata saa zingine naweza acha chai kwangu, kiambia bibi nimechelewa, naenda kanisani, na ni hivyo, maana ninapenda kuwa faithful kuliko pale mwanzoni. Saa hii ndio wakati wa kufanya kazi zaidi ya venye nilifanya hapo mbeleni. Ninapenda maneno ya Joshua, lakini sana sana Caleb. Caleb anashuhudia Waisraeli, anawaambia mimi nilikuwa kijana wa miaka 40 Bwana aliponituma nchi hii, na leo nimeongeza ingine 40. Sasa mimi ni mzee wa 80 years na niko na nguvu kama zile. Haleluya. Niko na nguvu kama zile za mwanzo, nguvu za kijana wa miaka 40. Hata kama niko 80, niko na nguvu. Na anasema huu mlima ni wangu, na akanyakua mlima kwa imani.
Mzee wa miaka 80 akipigania urithi wake na akaupata. Je, na wewe? Je, na wewe? So, si umri, umri haijalishi. Si kuwa peke yako, hiyo haijalishi. Gideoni alikuwa peke yake, na alipoanza kuchagua, Mungu aliangalia 3000 wanajeshi 3000, akasema hapana, Joshua akienda apigane na ashinde, atasema ni nguvu zake. Akamwambia hawa watu ni wengi. Na walipoenda wakapigana wakashinda, wakapiga, wakapasa sauti, wakasema hii vita ni vita za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nani? Eliya alibaki peke yake, lakini Mungu alisimama na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata watu wakikuacha mpendwa, hata ukiachwa na chochote kile, ni vizuri kusimama kama Eliya. Amen. Fikiria kabla ya miaka 3.5 haijaisha. Miaka ya kwanza alikuwa anakaa pale Kidironi, kando kando ya jito. Na alikuwa anafanya nini kama mtu? Kama ni wengine wangetoka at the possession, mahali Mungu anakutana na wao, unakuta wanarandaranda huko, lakini kuna mahala unafaa kukaa ili Mungu akutane na wewe. Kuna mahala unaweza enda, unakuwa tu nasikia tu makelele, hakuna kitu unasikia na Mungu hata hakufikii. Lakini kuna mahala unaweza kaa Mungu akutane na wewe. Tufikirie kidogo juu ya Eliya. Kama angehama kando kando ya kijito cha Kidironi na saa 7 imefika, kunguru ndio huyu na mkate, angeangushia nani? Maana ametoka wapi? Mahali kunguru alikuwa anamulisha. Kwa hivyo ni vizuri kukaa mahala Bwana anakulisha. Ni vizuri kukaa mahala unasikia kuna jambo Bwana anafanya katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Hivyo watu wachache pamoja na Mungu ni wengi kuliko umati bila Mungu. Yaani umati mkubwa na hakuna Mungu. Niliambiwa na mtu mwingine, hiyo kanisa letu, mkiambiwa na pastor mfunge macho, unakuta wengine walifungua wanaroga kanisani. Nasema hii naye ni nini? Si ni afadhali umati mdogo lakini uko na Mungu kuliko umati mkubwa na Mungu hakuna. Basi kanisa linapungua idadi, lakini linaweza hata kuongezea imani. Idadi inaweza pungua, lakini imani. Wachani niwaulize, nani angejua kabla ya corona Mpenda Amani angetuongoza wimbo hapa? Kabla ya corona. Zile nyakati, sorry. Lakini si ni kweli? Mpenda Amani alikuwa anakaa huko. Lakini wakati corona ilibeba among watu wa praise and worship team, tulikuta hiyo ndio siku Mpenda Amani ameletwa hapa na Bwana. Tunasema pigeni makofi, nasema halafu tunaanza na tumezoea hiyo tune yake na tunafurahia na Mungu akamuinua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo praise and worship wanapoitwa yeye anakuja, maana already. Kwa hivyo watu wanaweza pungua, idadi inaweza punguka, lakini imani isipungue. Na nilikuwa nasema wakati kanisa limepunguka, basi hapa ndipo mtu mwingine anapata nafasi. Kama wale watu wa praise Mpenda Amani, kama wangeendelea kukaa hapa, hata hii mic ungekuwa unashika wakati wa ushuhuda peke yake. Lakini leo the mic is here fully, kila wakati kwa ajili yako. Na sipendi ile jambo mliambiwa na mtu fulani ati ukikuja umechelewa usikuje. Kuchelewa, wewe ni mhuduma, inafaa ujue kama wewe ni wa press, unafaa uamke mapema. Hata ukichelewa hapa njiani, fika kanisani madhabahu kwa possession yako. Pengine kusimama hapa na kumshukuru Mungu ndio inafanyanga Mungu akubariki. Lakini kuanza kuogopa na kuanza kurudi nyuma, Mungu hapendi wanaorudi nyuma, anapenda wanao endelea. Tutaongea na nyinyi wakati mwingine. Leo sina nafasi hiyo, lakini nilisikia vibaya, hata kama si kuweko, kusikia watu waligongwa na wengine wakaanza kutetemeka. No, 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 hakuna kitu kama hiyo. Kuna kitu kama hiyo. Vizuri kusimama wima. Kwa hivyo ninasema Mungu saa zingine Uruhusu kanisa ama idadi ipungue, ndio wengine waweze kuletwa mbele na kuinuliwa. Kuchunja imani ya kweli, kuondoa watu wasio na msimamo. Ama kuna mtu anaweza kuja hapa na tuongee ndimi 10,000 lakini hana msimamo. Wengine na wafuatanga na simu, nowhere to be found. Halafu unashindwa na vile alikuwa moto, kwani moto ilizimikia hapa ama hapa ndio iliwakia na ikazimikia hapa? Very dangerous. Kwa hivyo ninaposema hao watu ambao wanaweza ondolewa kanisani, maana hata wao wenyewe hawana msimamo, na baadaye wanaondoka, ndio mabaki waweze kuimarishwa ama waweze kusimama wima. Matokeo yake ni maombi na kuongezeka. Matokeo ya kanisa, wakati basi watu wametoka, ndio wakati wasema ombeni Bwana wa mavuno awalete watenda kazi katika shamba lake, maana mavuno yako tayari, lakini watenda kazi hakuna. Kwa hivyo ni tuombe Bwana wa mavuno. Wakati huoni kiti mbele yako haina mtu, wakati huo unaumia. Na by the way, leo mbona watu wametoka wapi? Hizo viti zingine hazikuangu na watu. Na msiniambie ni watoto. By the way, leo ninaona maajabu. Na mimi niko na ujumbe wa kanisa likipungua, lakini Bwana ako pamoja nasi. Inaweza pungua idadi, lakini imani bado haijapungua. Neno la Mungu linakuwa la kweli na zaidi wakati ambapo kanisa linaonekana kama limepungua, upendo wa kwanza unarejea, maombi yanakuwa mengi, na tunakuwa hata na wakati wa kushuhudia. Bwana asifiwe. Wakati watoto walikuwa wanakaa mpaka hapa, na leo tulijua tu kunaweza ongezeka idadi, tukapangusa viti, ziko tayari. Hizi viti zilikuwa zinakaliwa zinajaa na watu wanakaa hapa. Kama ungeambiwa hawa watu hawatakuwa nakaa hivyo, ungesema hapana. Sasa ndio kanisa limekuwa. Lakini Mungu alikuwa naona na macho yake ya kiroho vile hatuwezi tukaona leo, ama hatukuwa tunaona. Na ndio ninasema wakati kanisa linatikizwa, linatikizwa ndio liwe na kweli zaidi, ama lipate nguvu na lipase kuwa na uhusiano na Mungu, na basi ule uhusiano wa kanisa na la Mungu inakuwa thabiti. Na leo tunakumbushwa usipime kanisa kwa ajili ya watu wengi, lakini pima kwa uaminifu wa Kristo. Kaa imara katika hata kama wengine wanaondoka, wewe simama. Amen. Wakati wengine wanaondoka, wewe simama. Ndugu mmoja alinipigia simu akiwa ameenda transfer Mombasa, akaniambia, Bishop, sijui nifanye nini. Nimetembea na sijapata mahala pa kuabudu. Nimetembea na sijapata mtu ambaye anaweza kunielekeza venye ulikuwa unanielekeza. Nifanye nini? Nikamwambia mambo ni mawili. Tutaomba Mungu, kama unasikia ndani yako hauwezi, upigwe transfer urudishwe Nairobi. Within 2 months ya kuteseka, na nikaona huyo ndugu anamaanisha. Tuliomba, mimi sikudanganyi, niliomba tu wiki mbili. Mimi nikasema sasa huu mzigo umekuwa mkali, wacha niachie Mungu. Na nikaendelea na mambo mengine. Lakini one Sunday nikiwa hapa, niliona ndugu wetu Dennis Odicho. Mama Mwendwa ndiye anaweza kumbuka Dennis Odicho. Tunakumbuka Odicho? Dada yake ni Jacqueline. Dennis alikuwa ameenda transfer Mombasa, lakini one Sunday tukiabudu baada ya miezi miwili nikaona Dennis ameingia, nikasema huyu nikaofu ameenda. Alisimama, alikuwa analilia hapa na akasema ameona Mungu mkuu, amepigwa transfer tena, amerudishwa Nairobi. Maana Nairobi ile kazi alikuwa anaifanya hapa Nairobi kumekosekana mtu. Unafikiri ni mtu alikosekana? No, no, ni Mungu alikuwa anataka kumrudisha huku. Na baadaye sasa sijui kama ni mapepo ya Mombasa alikuja amebeba zingine. Ukaakaa kidogo akaanza kulegea kulegea kufuatilia, amepata bibi wa pili. Na unajua mimi tukisimama upande huo sasa nikaanza kumwambia this is not the way. Na basi. Lakini dada yake akajitia nguvu, akajitia nguvu, na baadaye na yeye akaniambia amehamia Makadara, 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 na hata leo ako tu Makadara. Sijui pahali sasa ako. Sasa ndio alikuwa anasema kaa imara hata kama wengine wanaondoka, wewe kaa imara.
Kuna mambo mawili ninaambianga kanisa. Wakati wewe ni kiongozi kanisani na wakati wewe ni mzee wa kanisa, Mungu hakuangi mjinga, anakuandaanga polepole, maana anajua hata pastor mwenyewe anaweza akabackslide. Akibackslide, nani anabaki na kanisa? Ama kanisa linaishia hapo? No. Kwa hivyo ni lazima Mungu anaanza kuandaa watu mapema, anaanza kuwasongesha mbele. Na sisi tunapojua tutafanya kama yule jamaa anaitwa Eli, akikuita mwambie zungumza, ninasikia. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Eli alipojua Samueli ni Mungu anamuita, safari ya tatu akamwambia kijana, enda lala, na akikuita tena mwambie nena, mtumishi wako anakusikiza. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu unajionanga wewe unabaki watu wa praise and worship, lakini siku ingine utasimama na wewe hautawabaki, utakuwa unawaongoza, maana umeongozwa ya kutosha. Inafaa sasa basi na wewe uwe mtu wa kuongoza wengine. Kanisa linaweza pungua idadi, lakini lisipungue imani, kwa sababu Kristo ndiye msingi wa kanisa. Nitalijenga kanisa langu na nini? Na tuongee kwa nguvu, sio ndio nini dhimu yetu? Hiyo ndio dhimu yetu. Na mlango wa kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda kanisa langu. Neno la Mungu halibadiliki. Roho Mtakatifu naye anaimarisha kanisa. Kwa hivyo neno haliwezi likabadilisha, naye Roho Mtakatifu ndio huimarisha kanisa. Luka 12 basi mstari wa 32. Luke 12:32. Chomoa hiyo Biblia yako. Na ninapenda hata hiyo yako ya simu. Ni vizuri hiyo ya simu kuliko kuwa hauna totally nothing, hauna chochote. Ni vizuri kuwa na hiyo. Na mimi ninaona kama nitarudi kwa Biblia zangu za zamani, ndio niwe nabeba Biblia nikienda kanisani, ndio nijulikane nimeokoka, ndio watu wanione. Lakini vitu zingine kama hii sasa, hata kitu nikifunga hivi mtu atafikiria ni kipochi tu, lakini kumbe ni Biblia. So ninapenda wale wako na Biblia hard cover, hata hiyo ya simu kwa wakati huu itumie na uitumie vizuri. Basi Luka 12 mstari wa 32, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Hapa Kristo ama Yesu haongei na kundi kubwa, haongei na kanisa kubwa, anaongea na kanisa la idadi ya watu wadogo kuliko vile tulivyo, na anawaambia msiogope, hata kama mko wadogo msiogope. Ambia your neighbor usiogope. Hata usihesabu wale tuko hapa, usihesabu washirika, mwambie usiogope, maana ufalme ni wetu. Biblia inasema maana Baba ameona ni vema kuwapa ule ufalme. Basi ujumbe wa andiko hili ni kwamba Yesu anawatia moyo waumini wasiogope hata kama ni wachache. Na mimi si kwenda kutafuta hii maandiko, ilinikujia tu usiku, na basi nikawa na message. Tusiogope hata tuko kundi dogo, tusiogope. Dhamana ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu, bali kwa uaminifu wa Mungu. Tunapokutanika, je, Mungu hukuja? Je, Mungu hunena pamoja nasi? Je, kuna mambo tunaona Mungu akitenda kati yetu? Sasa hiyo ndiyo kupimwa kwa kanisa. Wakati tunaona watu wamezeekea hapa hapa na watu wengine wameondoka, maana wao wanasikia wamekuwa ya kutosha, wanafaa kuenda. Mungu ameahidi kuwapa waaminifu wake ufalme wake. Tunapata ufalme wa Mungu wakati gani? Si ni wakati tumekaa ndani ya Bwana? Si ni wakati tunamfuata Bwana? Si ni wakati tunamtii Bwana? Hiyo ndio wakati tunaupata ufalme. Na basi kanisa linaweza pungua idadi na lisipungue imani. Hata ikiwa kundi dogo linabaki katika imani, lina ahadi ya Mungu na uwepo wake. Leo Mungu anaweza shuka hapa vile hajawahi shukia kanisa lingine lile ambalo linaweza onekana ni kubwa, lakini kubwa na ndogo, hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa hivyo tusiogope, hata kama sisi ni kundi dogo, maana Bwana ameona ni vema atupe ufalme, na sijui idadi inaangaliwa namna gani. Tunapoingia upande wa imani, Biblia inasema wale wa jamaa Kikamba wanaitwa wale walipatiwa talenti ngombo, wale ngombo. Mmoja akapatiwa talenti moja, mwingine akapewa talanta mbili, na wa mwisho akapewa tano. So Bwana anapoangalia, alikuja kwa yule mmoja akamuuliza, tangu nilipokupatia hii umefanya kazi gani? Akamwambia, Bwana, nilijua wewe ni mtu mbaya sana, maana wewe unavunanga mahali hujapanda. Ai, kaangaliwa akasema, kwani injili ilikuwa igeuke namna hiyo? Na Biblia inasema akanyang'anywa, akaenda kwa wapili, akamwambia, mimi nilijua vile nitafanya, uliponipatia hiyo nilienda nikajumuisha, na basi ulinipatia mbili, ndio hizi zingine na faida yake juu. Akaambiwa ni asanti, wewe ni mtumishi ambaye ni mwaminifu. Akaenda kwa mwenye alikuwa amempatia nyingi, akamuuliza, ziko wapi basi ile talanti ama talanta nilikupatia? Akamwambia, ndizo hizi Bwana, na nimejumuisha, niko na zaidi ya zenye ulinipatia. Akamwambia, wewe ni mtumishi ulio mwaminifu. Na akasema, aliye na chache anyang'anywe, apewe aliye na nyingi. Bwana asifiwe. Tunapomaliza, uliza jirani yako, wewe una nini? Una nini mbele za Bwana? Aha. Jibu. Ni vizuri kujua ako na nini, maana pengine alipewa na akaenda akafisha kama yule alikuwa na moja, na Bwana aliporudi akamwambia, nilijua tu wewe ni mtu mbaya, unatakanga kuvuna mahali au kupanda, ndio sababu niliogopa, nikajua ikipotea na wewe ndio mwenye kuvuna mahali hujapanda, basi kesi itakuwa kwangu. Sasa kwa sababu ya 29, kwa sababu ile miaka iko nyuma yetu na tuna mambo mengi ya kufanya, mimi nilikuwa ninaazimu niachie hapo, alafu tuendelee na ibada hiyo nyingine. Unasikia?